Tumeona leo Rais William Samoei Ruto amekutana na vijana kwa majina Gen Z. Nataka kuchukua fursa hii kukashifu suala la vijana kuenda kongamano na rais. Vijana kabla wangechukua hiyo hatua ya kuenda pale State House, wangetafakari rais ambaye amewaita ndio rais ambaye aliamuru vijana wapigwe risasi kwa miguu, na rais ndio mwenye amefanya vijana wengi wakapigwa marisasi, wengi wakafa, wengine wamepoteza maisha wakiwa vijana wadogo.
Risasi kwa mguu.
Kwa hivyo ninakashifu vijana ambao wameenda mkutano wa rais na yule ambaye amefanya hiyo mobilization, ninachukua fursa hii kumkashifu, kuangalia kwamba kweli vijana tunatumika kama handkerchief, vijana tumegeuzwa kama tishu, tunatumika tu na tunapoteza hivyo. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuambia vijana, wakati umefika, na kama tumeamua ni right, tuende right, tusiwe kama mzee Raila Amolo Odinga anatuambia right na anarudi anaenda left. Kwa hivyo mimi naomba vijana ambao mmeenda pale, yale ambao mmeenda mmepata pale, wakati ule ataitisha timu nyingine, ninaomba kwamba vijana msiende pale. Swala la Gachagua kuingia akija nchini, DCI waenda wakamwataka. Ninaomba Gachagua rudi hata kama ni kesho. DCI nanyi mwende mkamshiki, na popote mtenda na Gachagua, na pia sisi hata msipotuambia tutajua, maana yake tuko na nyinyi bamba tu bamba, hapa na hapa. Sisi tungependa Gachagua ile siri yote ambayo ako nayo dhidi ya serikali venye inapanga kuumiza wananchi wa chini, Gachagua toboa, toboa, kwa maana sisi ndio serikali na sisi tuko chonjo.
Aendelee kutoboa.
Sisi wananchi wa kawaida tumefinyiliwa sana, na mimi nakuambia Gachagua, sisi tuko nyuma yako, na punde tu unapotoa sauti, naona serikali inaanza kufanya fanya miradi, inaanza kukimbia kimbia, unaona anaita vijana, ndio anatengeza barabara. Hiyo pesa ambayo ameweka kwa makonteina, Gachagua kuja toa siri zingine, ndio hiyo pesa ifanye kazi. Maana yake ushuru, tumetozwa ushuru, imefanya miradi kwake huko nyumbani, lakini sasa tunataka hiyo ndio wakati mmoja Rais William Samoei Ruto anatoa hiyo pesa kurudi kwa wananchi. Wale vijana ambao mnaenda pale State House kupewa shilingi 50 50 kugeuzwa akili, naambia mchanuke vijana, wache mchezo, sio kujiita tu ma-Gen Z ma-Gen Z kama mavazi. Na hiyo nimemaliza hivyo.